Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia, moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, taarifa ambayo inasema kwamba jeshi la polisi kikosi maalum cha viwanja vya ndege nchini Tanzania katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam tangu mwezi Machi 17 mwaka 2022 hadi kufikia mwezi Aprili tarehe 8 mwaka 2022 limewakamata watuhumiwa watano wa makosa ya kusafirisha dawa za kulevya na kufungua kesi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba jeshi la polisi kikosi cha viwanja vya ndege nchini Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa watano wa makosa ya kusafirisha dawa za kulevya kati ya mwezi Machi tarehe 17 2022 hadi Aprili 8 mwaka 2022, ambapo kesi 4 za kusafirisha dawa za kulevya zimefunguliwa. Taarifa zaidi zinaendelea kusema kwamba hapa na nukuu, mnamo mwezi Machi tarehe 17 mwaka 2022 tulikamata kifurushi kikiwa na chaja 7 ambazo 6 zilikuwa na unga mweupe gramu 234.54 ndani yake aina ya methamphetamine uliotumwa toka nchini Afrika ya Kusini, na tayari watuhumiwa wawili wakazi wa Singida, mmojawapo akiwa ni raia wa China na mwingine akiwa ni raia wa Tanzania, wamekwisha kukamatwa wakihusishwa na tuhuma za dawa hizo za kulevya. Mnamo mwezi Aprili tarehe 4 mwaka 2022, polisi ilimkamata raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 42 aliyewasili airport akitokea nchini India akiwa amemeza pipi mbili za madawa ya kulevya aina ya kokaini zenye uzito wa gramu 34.79. NiaMedia inatoa ushauri kwa vijana kwamba wanatakiwa kujitahidi kujiepusha na kujihusisha na biashara au kazi ambazo si halali, ambazo zinaweza zikawapelekea kujikuta katika mikono ya sheria na kuharibu maisha yao. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.